Sasa baada ya hiyo ambaye umeitoa hapo sasa hivi umewapelekea vijana, si ndio? Vijana Think Tanks ni kitu gani ambacho ina react kwao?
So Vijana Think Tank ina maeneo 6 ya kimkakati ambayo tunayafanyia kazi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Yeah.
Na haya maeneo 6 yanaendana na pamoja na malengo ya taswira vision ya serikali ya mwaka 2025, lakini pia malengo endelevu ya dunia ya kufikia mwaka 2030.
Okay. Okay.
Eneo la kwanza ambalo ndio kiini sasa cha uhitaji wa vijana ni uchumi, kuhakikisha kwamba uchumi ambao uchumi una determine kiwango cha maisha na maisha bora.
Yeah.
Kwa hiyo eneo la kwanza ni kufanikisha uchumi, ukuaji wa uchumi endelevu na shirikishi, niseme jumuishi, inclusive economic growth.
Amen.
Sasa ili kuweza kufikia ukuaji wa uchumi na kipato kwa mtu mmoja mmoja kama kijana, kuna mambo mengi.
Yeah.
Kwanza tutambue vijana, kama nilivyokuuliza wewe, kutoboa kwako tafsiri yako ni nini? Kwa kijana mwingine kutoboa ni tafsiri yake ni kitu kingine.
Amen.
Mwingine anaweza akasema labda ndio nimepata bodaboda, mwingine anasema nimepata tu kazi, nimeajiliwa, mwingine nina biashara yangu, mwingine nimepata familia, mwingine na kila mtu na tafsiri zake. Sasa ukichukua kila tafsiri ya mtu mmoja mmoja, ukija kuileta chini, mwisho wa siku kuna majukumu. Lazima hawa watu waweze kuishi kwenye kupata makazi, lazima waweze kula, lazima waweze kuvaa.
Yeah.
Sasa hizi zote zinahitaji kipato. Sasa tunaposema kipato, maana yake lazima awe na namna ya kuweza kupata kuzalisha ili aweze kupata hicho kipato. Sasa kwenye kuzalisha kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, anazalisha wapi? Shughuli za uzalishaji zipo? Jibu ni kwamba yes, zipo. Changamoto nyingine, ana ujuzi. Tuna capacity ya kuweza kujitumia kuhakikisha kwamba tunafanya uzalishaji na kujitafutia kipato. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunaangazia namna gani tunaweza tukawaonyesha vijana fursa ziko wapi, lakini pia kufanya namna ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaendeleza ujuzi na kuongezea ujuzi wa kimkakati maeneo fulani fulani.
Yeah. Okay.
Kwa mfano, kama moja ya changamoto ambayo tumekuja kujifunza mimi personally ni kwamba tuna vijana wengi sana ambao tuna nguvu, tuna afya njema, tuna ujuzi.
Yeah. Yeah.
Changamoto pekee ya kufanya baadhi ya vitu ni utashi tu, kuamua kufanya ama kutokufanya.
Amen.
Kuna rafiki yangu mmoja nilimuuliza, hebu nishauri, nataka kufanya biashara shilingi 5,000 na inilipe vizuri. Unajua alinijibuje?
Yeah.
Akaniambia sasa cha kufanya, unaweza ukanunua karanga. Karanga si, akasema ni shilingi nadhani 2,000 kilo moja.
Yeah, amen.
Akasema unaweza ukanunua kopo la mkaa shilingi 1,000, ukanunua chumvi shilingi 500, mfuko wa plastiki shilingi 500, alafu akasema kuna 500 nyingine kitu kingine. And then akasema ukiuza hiyo karanga unapata pisi 10, pisi 10 zile ukifunga ukiuza 500 500 unapata nadhani kama akasema lakini ilikuwa inakuja kama wastani kama shilingi 7,500.
Na amen. Ambaye hela yote sasa baadaye faida kama 2500 hivi.
Ehe, pamoja nikishauza yes napata faida 2,500.
Amen.
Swali la msingi nikamuuliza, kama unajua hii kitu kwa nini ufanyi? Kwa nini ufanyi? Kama unajua unaweza ukauza leo ukapata shilingi 2,500, 2,500 kama faida, ukiongeza kesho ukapata 2,500 zikawa mbili, maana yake inaendelea kukua taratibu taratibu taratibu. Lakini kwa nini ufanyi? Oh, mimi nimesoma, natakiwa niwe na kiwango fulani cha maisha.
Na deserve kitu fulani. Yeah.
Sasa what you deserve ni tofauti, yani kuna matamanio na kuna uhalisia.
Oh yeah.
Sasa hilo ni jambo la msingi kwamba je, tunawezaje sasa kuhakikisha kwamba vijana tunatambua uhalisia?
Oh.